Rais William Ruto sasa anasema hakutakuwa na mazungumzo na upinzani nje ya bunge. Aidha, rais amesema suala la uchaguzi lilisuluhishwa na taasisi zenye uwezo na kwamba upinzani unafaa kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Kinachoonekana kuwa shinikizo mpya za upinzani kuhusiana na misingi ya mashauriano ya kamati ya pande mbili ambayo haijabuniwa, Rais William Ruto amepuuzilia mbali uwezekano wa mashauriano nje ya bunge. Rais aliyefanya ziara kadhaa za kukagua miradi ya maendeleo alipuuzilia mbali shinikizo za upinzani kwamba mashauriano yaandaliwe sawia na makubaliano ya kitaifa yaliyopatanishwa na Kofi Annan. Rais alisema kuwa mashauriano kuhusu shinikizo za muungano wa Azimio yataandaliwa tu bungeni.
Nyinyi kama viongozi, tuendeni kule bunge, twende tuongee maneno ya viongozi kule bunge. Hakuna haja ya kuharibu biashara ya mwananchi. Hakuna haja ya kusumbua wananchi wakiwa katika biashara zao. Hakuna haja ya kuleta vita.
Rais Ruto amesema kuwa mjadala kuhusu uchaguzi ulisuluhishwa na taasisi za kikatiba.
Mambo ya wananchi ni ya muhimu kwa sasa. Hatuwezi kuwa ati mjadala ambayo inaendelea Kenya, ati maandamano inaendelea Kenya, ni maandamano juu ya mambo ya viongozi.
Matamshi ya rais yaliungwa mkono na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine kadhaa wa muungano wa Kenya Kwanza waliopuuzilia mbali shinikizo za muungano wa Azimio wakisema ni njama ya kujiunga na serikali.
Umefanya vizuri kuongea na wale jamaa waende bunge, lakini mambo ya handshake hawa wamekataa. Mumekataa.
Wale walishindwa wangoje wapate nafasi yao siku yao.
Na niwaambia hivi, wajaribu watafuta mtu mwingine wa kutisha.
Na huku mjadala huu ukiendelea, baadhi ya wanasiasa na makundi ya kijamii sasa yametoa wito kwa Rais William Ruto kujumuisha pande nyingine kwenye mashauriano hayo ya pande mbili yanayopendekezwa.
One of the reasons that cost of living went up, I don't know whether you people remember, is the VAT on petroleum. Now, petroleum as energy drives the economy. And who voted for that bill? All these people who are now telling us, let's go bipartisan.
And we know now he's creating ground to refuse the outcome of the bipartisan talk. He is creating ground by saying now he doesn't trust parliament.
Kwa hivyo ndio mimi naomba Raila, toka kwa barabara. Wachana na maneno ya sufuria, wachana na maneno ya kutupa mawe, kuja kwa meza moja.
John Jacob Kuria, Darubini.